Mapambano ya The June Battle yanayofanyika hapa katika viwanja vya La Masia Village ndani ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, na hii ni bauti ya pili kati ya mabondia hawa wawili, kati ya Doto Alai ambaye anatokea blue corner dhidi ya Paulo Elias kutoka red corner, na hii ni bauti ya kukata na shoka kwa mabondia hawa wawili ambao wenye sifa na kariba moja ya upiganaji. Ukimwangalia Doto Alai ni huyo alovaa bukta nyeusi yenye ufito mweupe pembeni, mwenye gloves za blue, lakini Paulo Elias ni bondia ambaye alovaa bukta ya blue yenye ufito wa zambarau pembeni, lakini pia gloves zake ni gloves za rangi nyekundu. Kwa hiyo ukiangalia katika swala zima la uchezaji tangia fight ianze katika raundi ya kwanza, mabondia wameanza katika tension kubwa ya kupigana, na Paulo Elias ameonekana kuendesha fight zaidi akiwa very aggressive. Lakini kitu ambacho pia kinaita msisimko katika fight hii, mabondia hao wote wawili wanacheza stance moja, yani katika kutanguliza mguu wa mbele. Kwa upande wa Paulo Elias anacheza mguu wa kulia, yani mguu wa southpaw, lakini katika upande wake mpinzani wake Doto Alai ni bondia ambaye pia anacheza mguu wa kulia, na kitaalamu mguu wa kulia tunaita upande wa southpaw. Kwa hiyo ni fight ambayo inakutanisha mabondia ambao wanacheza upande sawa, yani stance, lakini pia ni fight ambayo pia inakutanisha mabondia wawili wenye kucheza ndani na kupigana. Kwa hiyo ndio maana imeanza katika tension kubwa kwa kupigana kwa mabondia wote wawili. Ngoja tuangalie kila mmoja ataleta ufanisi gani katika raundi hii ya kwanza.
Hey. Hey. Haya, zina ngumi hapa, wote wanacheza wakiwa open. Nataka kuonyeshana ngumi. Haya, natupa jab bado nakataa, lakini hey. Haya, tuone zina haya, natupa bado jaribu kuzama chini jana na tupa ngumi zao, unaona hawajataka kugadi muda mrefu. Hey, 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 hey. I say, haya. Paul Elias na Doto, haya zinapigwa ngumi za wazi hapa bila kuweka gadi. Raundi ya kwanza imemalizika.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Raundi ya pili, pambano la raundi 8, Doto Arai na Paul Elias. Inatupwa jab sasa. Haya, hawajataka haya, anatupa, anasukuma mashambulizi. Doto anajaribu kutupa ngumi yake ya kushoto, lakini anaitupa bila mahesabu. Haya, anashambuliwa sasa kwa kasi, sukuma mashambulizi kule, zinapigwa. Haya. Hey, Doto vitu ana makeke wanasema, jaribu kuwa na movement nzuri kwenye ring. Hii inamfanya mpinzani kushindwa kumsoma kwa uharaka. Haya, anagadi, anapeleka mashambulizi open sasa, anaweka kwenye kona. Haya, anababanisha, zinapigwa ngumi. Kumbatiana sasa Doto Arai na Paul Elias. Imeingia hiyo. Haya, wote wakiwa na bado nguvu za kuendelea, bado anaonekana bado ana nguvu kabisa. Hey, tupo hiyo. Hey. Ah, bado la haula. Kumbatiana tena. Paul Elias ni kama vile mikono yake inatoka na ni mirefu na ni mwepesi kuachia ngumi. Ngoja tuone Doto Arai atavumilia ama vipi? Haya, tupa tena. Na gadi anatupa, tumia orthodox. Piga combination pass. Oh, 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 oh. Anapiga combination punch. Zinakubali. Haya. Haya, Paul Elias anajaribu kusukuma mashambulizi kwa kasi, kuto kumpa muda wa kupumzika Doto Arai. Hey, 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 hey. Haya, anakwepa chini. Paul Elias akiwa makini anaweza kumaliza pambano mapema. Ha, imeingia bado. Haya, anakumbatiana tena. Shasema Paul Elias akiwa mtulivu na akatengeneza ngumi ya nguvu anaweza kumaliza pambano mapema, kwa sababu Doto ni kama anazidiwa hivi kwenye ustahimilifu wa nguvu wa ngumi. Haya, sukuma bado, anasukuma mashambulizi. Doto Arai hajataka kuwa mnyonge. Haya, Anavizia. Unaona kila mmoja anatengeneza nguvu. Raundi ya pili imemalizika.
Raundi ya pili imemalizika. Pambano la
Doto Ally pamoja na Paul Elias. Haya, mashambulizi yanaendelea sukuma kwa nguvu. Haya, anashambulia sasa kutumia style yake ya orthodox. Huyu ni Paul Elias anasukuma ngumi zina hey. Wanaamua sasa kuzipiga waziwazi sasa, hakuna kuzembea. Hey. Jaribu kupiga jab lakini jab yake inakuwa haina nguvu. Doto Ally anajaribu kupiga tumbo kumpunguza nguvu, lakini anaonekana Doto ni mstahimilivu wa ngumi. Hey, bado zina hey. Haya, anashambulia kwa nguvu hapa. Paul Elias ni kama anataka kumaliza mchezo kwa sababu ashaona ni kama Doto kuna namna ni kama amechoka. Yeye anajaribu kutumia nguvu kubwa. Angalie asije aka hey. Angalie Paul Elias asije akatumia nguvu kubwa, raundi bado nyingi, na baadaye akaishiwa pumzi wanasema. Haya, Doto Ally bado anaendelea kuvumilia ngumi za Paul Elias bado. Haya, peleka ngumi sasa. Haya, tena box. Haya. Hey. Sukuma sasa, ngumi zinapigwa. Hey. Anacheza hook. Paul Elias akiwa na shambulia. Hey. Haya, Doto anakuwa king'ang'anizi kweli kweli, amwachii nafasi kwa sababu anajua uhatari wa ngumi ya Paul Elias kwa sababu ni mrefu na ana mikono mirefu ambayo inaweza akafika akatumia advantage ya kutupa jab ambayo inawezekana ikawa ina mgharimu kwa upande wake. Kwa hiyo hataki kumpa space, hataki kumpa umbali mrefu, anakuwa naye karibu. Haya, anapeleka haya. Maliza sasa mchezo. Oh. Paul Elias. Haya, piga combination zinakubali. Piga tena nyingine, referee anasema inatosha. Anasema mwamuzi anasema Paul Elias utaua. Paul Elias utaua.
raundi ya tatu imemalizika.
TKO. TKO. Mwamuzi anasema Paul Elias, kuna maisha ya mwenzako baada ya kutoka kwenye ring, hivyo inatosha.
Pambano imemalizika. Pambano limemalizika kati ya Paul Elias na Doto Ally.
TKO inapatikana, TKO ya kwanza kwenye pambano hili, Gaddafi Promotion. TKO ya kwanza inatokea hapa. Muniri, tunaona TKO ya kwanza hapa kwenye pambano hili mapema kabisa.
Matokeo yamekwisha kufikia. Ushindi kwa TKO kutoka Red Corner,
Naam, fight ya kwanza iliisha kwa matokeo ya pointi, lakini ni fight ya kwanza ambayo tumeshuhudia matokeo ya knockout yakijitokeza. Kwa hiyo tunatarajia knockout nyingi sana katika mapambano mengine yatakayofuatia.
Paulo Elias.
Naam, Paul Elias ndiye ambaye ni mshindi,
Mtoto lama refa shika tena picha.
ndiye ambaye ni mshindi kwenye fight hii,
Tunaendelea.
akitokea red corner, wakati blue corner Doto Ally akiwa ameambulia maumivu.
Poa.
Haya, pambano la pili la ufunguzi. Haya, jabu zinapelekwa kwa kasi sana. Angalia, jaribu kutupa jab kwa mbali. Wote wakiwa na viziana. Raundi ya kwanza imemalizika. Angalia, haya, sukuma mashambulizi kwa kasi. Bila shaka pambano anataka kumaliza mapema. Haya, kwenye kona atoka na ananusurika bado. Shaka tupa jabu hapa, lakini bado hajaingia sawa sawa. Sukuma mashambulizi kwa nguvu, jaribu kumchosha.
Haya, anasema tena box. Endelea. Sukuma, anajaribu kumweka kwenye engo ili amalize shughuli, lakini anakuwa ni mjanja Maduji kwa kutoka kwenye engo akiwa anajaribu kukimbia kwenye ring na Richard anajaribu kukata ring. Haya. Raundi ya pili ya moto sana, bado anaonekana wote wakiwa na nguvu bado. Haya, Moses ndio pambano ambalo linaendelea kwa sasa. Kwa na ni kufanya jaribu kukimbia Moses, lakini Richard anajaribu kutumia jab kwa kutumia advantage ya yeye kuwa mrefu na bado hajalenga haswa kwenye target ambayo analenga. Tuone kama ataweza kutumia kimo chake. Hey, hapa kati imekataa, lakini inawezekana ingefanikiwa, ingekuwa moja kati ya pigo zuri sana. Sasa haya, anakimbia sana Moses. Richard anajitahidi kuwa mjanja, mtundu kwenye box, kwenye ring, jaribu kucheza naye. Anatafuta combination lakini bado haijakaa sawa. Inampa wakati mgumu sana Moses. Hey. Raundi ya pili imemalizika. Richard pamoja na Moses Madibala.
Madibala.
Yes.
Richard Madibala pamoja na Moses. Haya, wameingia kwa kasi wote wakiwa na nguvu. Bila shaka hataki kumaliza raundi. Haya, peleka jaribu kusukuma mashambulizi kwa kasi.
7.
Hey. Haya, Moses anajaribu kukimbia kwenye ring, lakini Richard anakuwa mjanja, anajaribu kukata ring kupunguza ule umbali.
Yes.
Hii inamfanya asitumie nguvu nyingi sana kumkimbiza mpinzani kwenye box. Haya, anajaribu kushtua Richard. Haya, box anatakiwa uwe mtundu mtundu kidogo, unajua kucheza na zile movement kumzubaisha mpinzani. Haya, anaingia uvunguni. Mmoja anasema hapana, tuendeleeni. Richard anautaka, bila shaka anataka kumaliza mechi, lakini pambano linakuwa la moto. Moses anakuwa mjanja mjanja, sio mtu wa kutulia kwenye eneo moja. Haya, hey. Kumbatiana, anajaribu kutupa zile ngumi, lakini hey. Anakimbia, anatupwa hapa. Hey. Haya. Hey. Jabu imeingia. Hey. Anaruhusu uso wake kuwa wazi, ni hatari sana kwake, sababu Richard ana ngumi yenye uzito na ana mkono mrefu. Bila shaka akiendelea kuacha uso wazi, inawezekana pambano lisimalize raundi. Takiwa kuchunga sana mikono yake, haitakiwi kuwa chini muda mwingi. Hey, hey. Imeingia ajabu. Anamtafuta. Haya, niacheni, wanakumbatiana tena. Haya, watu wanasimama. Hey, kaenda chini. Hey, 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 hey. Mambo hayo ni Gaddafi Promotion, zinapigwa ngumi za kimataifa hapa La Master Village. Hakuna mtu mzembe na hawataki kulaza damu. Naam, raundi ya tatu imemalizika.
Pambano la ufunguzi raundi 4, weight kilo 57. Haya, Richard
Au utaona tukae chini bado tunasimama muda mrefu sana.
Haya. Oh! Nimekubali lakini kumbatiana tena. Hehe. Richard anachekelea, anashangilia bila. Haya, anasukuma mashambulizi sasa. Moses amecharuka, nataka kumaliza mchezo. Haya, anaingia kwa pupa, inawezekana. Ufundi umo, jaribu kuwa mjanja kwenye ring na guard, jaribu kupiga punch za nguvu. Richard anabadilisha style ya kucheza, anakuwa anacheza kama na dance namna hii, kwa mjanja mjanja, nikumbusha mwanaume wa Mabibo, mfalme mfalme. Haya, imepigwa, ilitafutwa hapa kati hapa haijagaa, lakini bado anasukuma mashambulizi kwa nguvu kuona kama anaweza kumaliza pambano. Hey. Cheza hook ile. Cheza hook. Haya, peleka tena. Hey. Haya, Fari inasimamisha kwanza pambano, gadi imetoka. Haya, anarudi kwa kasi sasa. Hey, anaachia uso Richard. Kuna muda kama anajisahau. Haya, asukuma mashambulizi. Hey, piga ja heavy punch ile, lakini bado haijapiga mahala sawa sawa. Hey, Richard anaanza kulikimbia ring. Hey. Hey. Ameshachoka Richard anavyoonekana, katumia nguvu nyingi sana, anaitumia raundi kukimbia sasa, ni muda hey. Na raundi imemalizika.
36, blue corner 39. Mshindi kwa majaji wote watatu kutoka blue corner.
Na mshindi ni kutoka blue corner Richard ndiye ambaye ama anaibuka na ushindi katika pambano hili la raundi 4.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.